Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Masjid Riyadhwa TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Alislamu wal Muslim, ikiwa na maana kwamba Uislamu na Muislamu. Nini maana ya Uislamu? Ni yupi Muislamu wa kweli? Waweza kuwa Muislamu ukajihesabu kuwa ni wewe ni Muislamu, hali ya kuwa Uislamu wenyewe unakukataa. Katika kipindi chetu tutakuwa tunazungumzia mambo yote yanayotaalaki na dini yetu ya Uislamu na nini Muislamu anatakiwa hafanye katika haki zake kama yeye Muislamu. Lakini ya kwanza leo nipo studio hapa na wageni ambao wametutembelea na wageni hawa watajieleza wao hasa ni wakina nani na wana jambo gani. Yote kwa yote tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni mwaka 1445 ikiwa ni Muharram na ni mwezi tatu leo. Tunakwenda sambamba kabisa na tarehe yetu na tukio zima la hijra ndio ambalo limetuleta kwenye tarehe hii. Miaka inakatika, karne zinakwenda. Kama Waislamu nini tunatakiwa tufanye? Tujitambue, tujue alama zetu za Uislamu. Karibu katika kipindi chako hiki, ni mimi naitwa Omar Said, ni Uislamu na Muislamu. Na leo tumetembelewa na shekhe hapa ambaye ni mratibu, Shekhe Juma Isa Mzee, ni naibu amiri idara ya taaluma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shekhe Juma Isa.
Naam.
Karibu sana katika studio zetu.
Ahsant.
Naam, labda leo unaweza kutueleza nini Shekhe Juma kuhusiana na swala zima la hijra ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihajiri kutoka Maka kuelekea Madina?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama kwa mujibu wa swali lako kama ulivyoniuliza,
Naam.
swali manake linataka hijra ni nini? Ndio swali hasa linapolenga huko. Hijra ni tukio la kihistoria.
Naam.
Tukio ambalo ndio lilokuja kutengeneza kalenda nzima ambayo inaonesha matukio ya Uislamu. Lilikuwa ni tukio la kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na ndiyo tukio ambalo limebeba kuhama kutoka katika unyonge kwenda katika izza katika umma wa Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Nalo ni tukio ambalo kuasisiwa kwake wakati inatafutwa kalenda ya Kiislamu baada ya kuonekana Waislamu hawana kalenda ya kuhifadhia kumbukumbu zao.
Naam.
Tutafanyaje tu tuna kalenda? Tutaangalia tukio gani itakayotusaidia tuweze kupata kalenda itakayotusaidia kuwa na mwongozo katika kuhifadhi kumbukumbu za mambo yetu. Yalikuja masala mengi, wengine tuchukue toka kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine tuchukue hichi hichi, lakini mwisho yote ikaonekana tukio la hijra ndo tukio hasa ambalo linaweza likaibeba kalenda ya Uislamu.
Naam.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Na labda tukio lenyewe lilikuwaje hasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kuelekea Madina? Ilikuwa kuwa vipi mpaka Mtume akaingia Madina?
Kabla sijalieleza hilo, kwanza tufahamu hii ni hijra ya pili kwa Waislamu.
Naam.
Ili tukio la hijra ambalo tunalikusudia sisi sio hijra ya kwanza kwa Waislamu.
Naam. Naam.
Hijra ya kwanza kwa Waislamu ilikuwa ni hijra ya Waislamu kutoka Maka kwenda Ethiopia, Afrika.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa hijra ya kwanza.
Naam.
Na ndio hijra ambayo na sisi huku Afrika kwetu tunaweza kusema tumepata fakhri. Walitembea masahaba wakafika katika ardhi zetu. Kwa sisi tuna nafasi kubwa sana ya kujivunia Uislamu.
Naam.
Na nafasi kubwa sana ya kujivunia Uislamu. Lakini hili tunalolizungumza sisi, hii ni hijra ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakiwa katika mji wa Maka walikuwa katika unyonge. Taadhibu zilikuwa kubwa kwa masahaba. Mefikia masahaba mpaka wanauliza, ya Rasulullah, lini nusra itakuja? Hii hali ishakuwa nzito kwetu.
Naam.
Lakini walikuwa hawajapewa idhini ya kutoka kwanza. Ilipokuja amri sasa imefika wakati waondoke. Ikapangwa safari.
Naam.
Na hili tukio la hijra lenyewe Ni muda wetu mchache, hatuwezi kulieleza.
Naam.
Ni tukio ambalo linaonesha kwamba Uislamu ni dini ambayo inakwenda kwa mikakati, ina strategic.
Naam.
Lilivyopangwa tu tukio lenyewe mpaka mtume anatoka, kila hatua ilipangiliwa kiufundi mpaka mtume anatoka Maka kwenda Madina. Kulikuwa kuna step, walipangwa watu wa kujua njia mtume atapita wapi, walipangwa watu wa kujua chakula mtume atakipata vipi, walipangwa watu wa kujua taarifa, nani anamfuatilia mtume, anadhibitiwa vipi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ni mikakati mizima, na ndio maana unaona tunataka kuizungumza hijra, tujue Waislamu hijra ina nafasi gani katika kubadilisha hali zao, nafasi zao na heshima yao katika jamii.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni tukio muhimu mno ambalo kwa Waislamu kukaa pembeni bila kuizungumza hijra na kuitafakari vizuri itakuwa ni kujichelewesha wenyewe. Tunaona kwamba tukio la hijra lilikuwa linawatoa Waislamu katika dhulli kwenda katika izza.
Naam. Naam.
Mtume akiwa Maka sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walikuwa katika unyonge mkubwa,
Alayhi wasallam. Naam.
kiadhibiwa masahaba, lakini hawakuweza kurejesha mapigo kwa sababu wao ilikuwa hapo katika daru edhulli na unyonge.
Naam. Naam.
Lakini tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata vita vyote alivyopigana kapigana akiwa Madina.
Naam.
Yote hii ni natija ya hijra.
Naam.
Mtume kahama Maka akiwa lakini alipofika Madina katengeneza daula al-Islam, Uislamu ukawa na nguvu na majeshi, ukaweza mtu akiugusa Uislamu, Uislamu na wenyewe unainuka.
Naam. Naam.
Yote ni matunda ya hijra.
Naam. Kwa hiyo Sheikh Juma, unataka kutuambia kwamba haya matunda ya hijra, ipo haja ya vijana kufundishwa haya, watu waelezwe nini hijra na nini makusudio huenda.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo ipo haja ya kuadhimisha hizi siku, na kwa taarifa nimezipata ni kwamba Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameazimisha na amesema amesaini kwamba yani watu wapumzike
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ni jambo la kushukuru kwa Waislamu.
inapoingia mwaka. Kwa hiyo ipo haja ya kuadhimisha kwa sababu ni watu wanapata kufahamu Uislamu.
Wanapata kufahamu, na jambo likiadhimishwa watu watauliza. Kwa mfano imetokea kuna watu walikuwa hawajui siku ile watu wamepumzika Zanzibar kwa sababu gani.
Naam. Naam. Naam.
Walipoulizwa wakaambiwa ni huu ni mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka mpya wa Kiislamu Ndio nini? Nasema ndio, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama Maka kwenda Madina, na ndio mwaka wa Kiislamu ulipoanzia hapo mpaka leo tuko mwaka 1445.
Naam. Naam. Kwa hiyo watu
Kwa hiyo watu wameelewa pale kwamba kumbe ile kuadhimishwa ilikuwa ni kwa sababu hiyo, na ndio mwaka wao mpya wa Waislamu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kitu muhimu mno.
Naam. Kwa hiyo ni kitu muhimu, ipo haja nadhani watu wanapata kujua Uislamu, vijana wanapata kuelewa historia na hijra na vile namna gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema ni mikakati inaipangwa, mikakati ya kupata chakula, kupata hiki.
Na mikakati.
Watu wakiwa wanaelezwa hizi inakuwa sababu.
Inasaidia kujua kwamba unajua kuna watu katika jamii yetu wanahisi kama Uislamu ni dini ya udarueshi, yaani ni dini ambayo haina mipango.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wallahi alazim hakuna dini yenye mipango zaidi ya Uislamu.
Naam. Aha.
Ukiangalia mfumo mzima wa Uislamu ulivyo, mfumo wake mzima ni mipango mitupu.
Mipango mitupu. Lakini watu ambao wanaonekana hawana mipango ni Waislamu.
Ni Waislamu. Na wakati mwingine mtu unaona hata haya sehemu nyingine kusema hapana mimi Muislamu, kwa sababu utaonekana darweshi tu.
Ndio.
Lakini kama umeusoma Uislamu ukauelewa, ukajua strategically Uislamu umekaaje, ni dini ya kujifaharisha.
Naam. Naam. Naam.
Na unakuwa na fahari sehemu yote ya kujifaharisha, kwa sababu ni dini ambayo iangalie tu, ziangalie nguzo tano za Uislamu, ni mpango mzima.
Naam. Naam.
Ukiona zaka, iangalie zaka ilipokaa katika zile nguzo tano za Uislamu, ipo katikati center, kwamba ndiyo muhimili uchumi.
Naam. Naam. Naam.
Unapoizungumza zaka maana yake ni uchumi, na Mungu ameweka zaka katikati.
Naam. Naam.
Utaona kwamba aloifumba hii dini ameifumba kitaalamu zaidi.
Naam.
Hakuiweka zaka mwanzo wala mwisho.
Naam. Wala kuisha.
Hata nyumba yako unavyojenga nyumba yako ili iwe imara, lazima katikati ilipatikane guzo kubwa la kuipa support ile nyumba.
Naam. Naam.
Mungu zaka kaenda kuiweka katikati. Ni kuonesha kwamba hii dini imewekwa kiufundi na kimkakati.
Naam. Kiufundi zaidi. Allahu Akbar. Naam, kwa hiyo ipo haja na mpenzi mtazamaji wa Masjid Riyadhwa TV, kipindi ni Uislamu na Muislamu. Jua vile ambavyo Uislamu unavyotaka, vile ambavyo unavyokufahamisha wewe, lakini utajua vipi kwa mahistoria kama haya ama vipindi vya kihistoria? Ni sira, tukio zima linalotuelezea kwamba hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Sheikh Juma, labda tu twende kwa sababu ya kuadhimisha ambayo labda nyie mmejipangaje katika swala hili la kuadhimisha siku hii ama kalenda hii ama mwaka huu ama hii hijra?
Sisi kupitia taasisi yetu ya Uwamaa, huwa lillahi alhamdu ni mwaka wa tatu sasa utakuwa tunafanya tukio hili.
Naam. Naam.
Tulifanya mwaka juzi, tukafanya na mwaka jana, na mwaka huu Allah akipenda tutafanya tena.
Naam.
Lengo hasa ni kuwafahamisha watu wajue nafasi ya hijra katika kubadilisha hali zetu tulizo nazo.
Naam.
Leo ukiangalia katika engo zote muhimu zinazomfanya mtu atamalak na maisha ya kidunia, Waislamu tuko chini.
Chini.
Ukiangalia elimu, watu ambao sio competence sasa hivi ni Waislamu. Ukiangalia uchumi, ukiangalia katika nyanja za uongozi, ukiangalia katika nyanja ya habari, naona kama leo sisi tuna chombo chetu alhamdulillah, mashallah.
Naam. Naam.
Tunatakiwa Waislamu tuwe mote humu tumo, kwa sababu wanasema binadamu ana vitu sita, akivikamata hivyo vitu sita ameikamata hiyo jamii.
Naam. Naam.
Binadamu akikamata elimu,
Naam.
elimu akiwa nayo bimaana ana uwezo wa kutamalaki yeye na jamii yake nzima, na akawa ana uwezo wa kuimiliki jamii nyingine. Lakini ardhi,
Ardhi. Naam.
leo kinachosikitisha sisi Waislamu utaona ndio tunaongoza kuuza ardhi yote. Leo mzee akifa tu watu sikapile shaka kao tunauza shilingi ngapi? Bei rahisi. Wenye akili wananunua zile ardhi. Na ndio maana utaona katika miji ya Waislamu leo mabaya na shamili.
Naam.
Haya mabaya sio ya Waislamu, kwa sababu sisi tunauza hizi ardhi kwa bei rahisi. Watu wanaojua wanakujua thamani ya ardhi wanakuja kununua, na wakinunua hawataweka wanachotaka wewe, wanaweka wanachotaka wao.
Naam. Naam, wanaweka wanachokitaka wao.
Kwa bimaana kwamba sisi thamani ya ardhi kwetu haijulikani.
Naam.
Lakini uongozi leo utasikia Waislamu tunalalamika, bwana, kila sehemu wamekaa sio Waislamu. Wanajua na thamani ya mtu akiwa anaongoza.
Naam.
Anayekuongoza bimaana atakupa kile anachotaka, sio unachotaka wewe.
Sahihi.
Ndio maana leo unaona Waislamu wakiomba sehemu za kujenga misikiti inakuwa kazi, kwa sababu hawana nafasi ya kupea, kusema kwamba wao ndio wameshika mamlaka, wanaweza wakatoa. Lakini upande mwingine wakiomba, kwa sababu wamekamata ule uongozi, wanapeana maeneo kwa kadri, kwa sababu wao ndio wameshika uongozi.
Naam. Naam.
Lakini kingine, umoja.
Umoja.
Swala la umoja ni jambo ambalo leo linatusumbua sisi Waislamu, na hakuna dini ambayo imeeleza umuhimu wa umoja kama dini ya Uislamu.
Naam. Naam.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraq.
Wala
Ni umoja hapo nazungumza.
Naam.
Lakini kingine, engo hii tunayotumia sasa hivi habari.
Habari.
Eneo la habari sisi Waislamu bado tuko nyuma, tuko nyuma sana. Leo ukifungua redio, ukienda kwenye radio station ukifungua hivi, naweza kusema asilimia 40, 60 mpaka 70 ni redio za upande wa pili. Sisi Waislamu hatuko huko. Kwa hiyo yule ambaye anamiliki habari atakachosema chochote chake ndio kitakachosikilizwa na watu, kwa sababu anayo sauti ya kusemea.
Sahihi, sahihi. Anayo sauti ya kusemea na inafika mbali. Naam.
Lakini jingine tumesema umoja, habari, eneo la uchumi.
Ni umoja tusha habari na eneo la uchumi. Naam.
Kama huna uchumi huna kitu wewe.
Naam.
Na ndio kinachotusumbua leo sisi kuanzisha chombo hichi cha umoja wa walimu wa madrasa ni kwa sababu ya kuona dhuli ya madarisi zetu zilipo. Mahala anapofundishwa Mungu leo hapafanani.
Naam.
Ukiambiwa shekhe fulani kasoma, pelekwa hiyo madrasa alosoma shekhe kaione. Inabaki ni kudra za Mungu tuweza kuihifadhi dini.
Hakika.
Lakini si kwamba kwa juhudi za sisi Waislamu. Nini? Ukiangalia uchumi wa Uislamu.
Naam.
Lakini mimi nenda kaangalia ukaambiwa taasisi fulani ya dini fulani, nenda kaione. Utakuta mtaasisi kweli, na hata akitoka pale kusema ndio kiongozi, sema kweli kiongozi wa taasisi.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Wamekamata uchumi. Na uchumi wameukamata vipi?
Nimekamata.
Wamekamata yale maeneo muhimu.
Naam.
Yale maeneo muhimu ambayo yanamfanya mtu aweze kuja kushika uchumi, wamekamata. Elimu namba moja.
Ndio.
Ukienda sisi katika Uislamu, agizo letu la kwanza ni kusoma.
Ndio.
Mungu ameonesha katika aya nyingi za katika Qur'ani nafasi ya elimu.
Nafasi.
Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
Ilma daraja.
Mungu anaonesha na elimu kwamba elimu inamuinua mtu.
Naam. Naam.
Lakini uchumi, ardhi kama tulivyosema.
Naam.
Sasa maeneo haya Ndiyo maeneo ambayo kupitia matukio kama hijra Waislamu tutafakari tumefeli wapi, na ndio maana sisi tunaandaa matukio haya tuje tuzungumze.
Naam. Tunaandaa matukio haya. Naam. Kwa hiyo mnataka kuwafahamisha umma sasa kwa kupitia hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, umma wa Kiislamu uweze kuelewa, watoke katika ujinga waende katika elimu, watoke katika ufukara waende katika utajiri sasa wa kujifaharisha, watoke katika ile kujiweka farak makundi makundi, warudi katika umoja, watoke katika kutopeana habari wajue na habari, watoke kwenye umaskini waende katika uchumi.
Naam, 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 naam.
Labda siku gani mmeandaa hiyo, itakuwa ni siku gani na nini kitakachokuwa kinafanyika katika siku hiyo ambayo yenyewe kama UWAMA mmeandaa?
Tutakuwa tuna matukio yafuatayo.
Naam.
Tutaanzia tarehe 7 mwezi wa 8.
Tarehe 7 mwezi wa 8. Naam.
Hii itakuwa kuna mchujo wa mashindano ya Qur'ani na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watoto.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tutataka watoto wa sira, kwa sababu lengo ni kuzihamisha fikra zao.
Naam.
Mtume alifanya hijra akahama kutoka Maka kwenda Madina.
Madina.
Tunaanza kuhamisha fikra za watoto wafanye hijra nao kupitia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Wasallam. Naam.
Hii hali wanaiona ya Uislamu haijatokea bahati mbaya. Wao sasa wanatakiwa wahame na wao fikra zao, badala kuwa mashabiki wakubwa sana wa mipira, waone kuna haja sasa ya kuhama kutoka kwenye mipira kuwahamia kwenda kuusimamisha Uislamu.
Ndio. Naam. Islam.
Leo ukimwekea mtoto wa Kiislamu vitu viwili, ukimwekea mziki ukamwekea na msahafu,
Naam.
naudhu billahi min sharri dhalik, anaweza akauchagua mziki. Limadha? Kwa sababu anaona wanamziki wanavyotononoka.
Ndio.
Kwa hiyo kwake mziki utakuwa ni kitu cha thamani. Lakini akiangalia Qur'ani anaona maustazi wana kanzu zilizochanika chanika, anaona maustadhi wanaokaa katika nyumba mbovu, anaona maustadhi ambao hali zao, Allahu akbar.
Ndio.
Huyu hawezi kuiona thamani ya Qur'ani, hawezi kuiona huyu thamani ya Qur'ani, japo kutokuiona kwake hakufanyi kwamba Qur'ani haina thamani.
Thamani ya Qur'ani haiwezi kuelewa. Naam. Hakika.
La, Qur'ani itabaki na thamani vile vile, lakini ile lisanul hal imemfanya aone kwamba hichi ndio chenye thamani, hichi hakina thamani, kwa sababu haoni kwamba hichi kinaweza kikamuinua mwanadamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kupitia sira tunaanza kuwalea watoto, kuwatoa kwenye fikra hizo, waanze kuiona thamani ya Qur'ani na hii hali iliyopo, wao ndio kupitia maarifa mbalimbali wana jukumu la kuja kuibadilisha.
Naam. Naam. Kuibadilisha kwa kupitia Qur'an. Kwa hiyo lazima.
Kwa hiyo tunaanza kuhamisha kifikra.
Naam.
Hijra yao ni hijratu alfikriya, hijra ya kifikra.
Naam. Hijra ya kifikra.
Na
Jambo la tatu sasa. Umesema kuna Qur'ani, kuna sira.
ndio baada ya hapo, baada ya sira, na hapa tumewatengenezea mfumo wa kuwashindanisha, kwa sababu tu katika hii zoni yetu tuna madarisi zaidi ya 60.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hiyo zile madarisi ambazo zimethibitisha ushiriki, bi maana watoto wake watashindanishwa kuona sira wameielewa vipi wanapofundishwa katika madarisi zao, lakini upande wa Qur'ani wamehifadhi.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Na tumeanza kwa sababu ndio mara ya kwanza tunafanya upande wa mashindano haya.
Naam.
Mwaka jana tulikuwa tuna mashindano ya vitu vingine tu.
Naam.
Mwaka huu tukaona tuwashindanisha sasa kwenye Qur'ani na sira. Kwa hiyo kwa mwaka huu tukasema tusianze na level kubwa sana, tuanze na level ya chini kabisa.
Naam.
Kwa tumeanza kwa Qur'ani juzu moja, juzu amma peke yake.
Mm. Naam. Naam.
Lakini upande wa sira tumeanza katika nani ile daurul awal katika kitabu chetu hichi Khulasatu Nurul Yaqin.
Khurasatun Nurul Yaqin.
Khulasatu Nurul Yaqin tutakuwa nacho ile dauru ya kwanza.
Naam. Naam.
Hiyo ndo tutawatoa maswali, tutayatoa humo.
Naam.
Hilo tukio la kwanza. Lakini tukio la pili itakuwa ni siku ya Ijumaa, kutakuwa na maandamano.
Naam.
Dhafa, tumezoea kuita dhafa sisi.
Naam.
Ili kupita watu wajue kuna nini.
Naam.
Wakiona ule watu wanaopita kuna nini, ile anambia mwaka mpya, wanasherehekea sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu, tunautangaza mwaka wetu.
Naam. Naam.
Sisi hatupigagi mwaka wetu, hatupigagi makopo madebe.
Naam.
Mwaka wetu sisi tunapita mtaani, tunamuadhimisha Mungu, tunamtaja watu, kumbe mwaka mpya ulianza lini vile? Mtasema mtume ndo alihama Maka kwa tayari ushautangaza hapo tayari.
Kuelekea Madina. Naam.
Sawa eh? Lakini tutakuwa na siku ya kilele ambacho kitakuwa ni tarehe 13.
Muharram ndio itakuwa siku ya maadhimisho na shughuli yetu. Lakini kutakuwa kuna tukio la uchangiaji wa damu, la kuchangia damu.
Naam.
Hii itakuwa tarehe 12.
Tarehe 12.
Na mwaka jana tulifanya, kulikuwa na zoezi la kuchangia damu, kupima afya pasina malipo yoyote, pamoja na tamasha la watoto.
Naam. Yoyote. Tamasha la watoto.
Haya ndio matukio ambayo tutakuwa nayo katika siku kama tatu.
Itakuwa na labda ni sehemu gani yatafanyika haya, Sheikh Juma?
Haya yatafanyika hapo shule ya Sokoine.
Shule ya Sokoine.
Kuna kiwanja kile ndo mara nyingi tunaadhimishia pale.
Naam. Ndio naadhimishia pale.
Kwa sababu nini? Kwa nini tunafanyia pale?
Naam.
Kwa sababu taasisi yetu imeasisiwa katika zoni hii. Kwa hiyo kwa sababu ndio nyumbani, tulichagua toka mwanzo kwamba tutakuwa tunafanyia pale ili watu wa area hii wajue kwamba hapa kuna nini kinafanyika, na ile kurudia rudia mwaka jana ama itajenga katika akili zao kwamba inaweza kumboost mtu aone kwamba hili tukio ndo nini.
Naam, naam, naam. Ndio nyumbani. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Akisikia pale atafuatilia, akifuatilia tayari. Tayari.
Aha. Sasa labda tuseme tu kwa sababu kuna watoto watakuja hapo na kuna watu watawaleta watoto wao, maanake wazazi nao wengine watashiriki.
Ndio.
Mmejipangaje usalama labda?
Swala la usalama walillahi alhamdu, toka mwaka juzi tuko vizuri.
Naam.
Manake kwa bahati nzuri matukio haya sisi tunashirikiana na ndugu zetu wa serikali zetu za mitaa.
Ndio.
Azimio tuna mitaa yetu 8 na tuna mahusiano mazuri na hawa viongozi wetu, lakini vile vile jeshi letu la polisi tunashirikiana nao vizuri.
Naam. Naam. Nayo. Ndio.
Miaka yote tunapofanya tunapata baraka zao.
Ndio.
Kwa hiyo swala la usalama na amani ni jambo ambalo halina
Na muda labda tutaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
tukio la zoezi ile la kuchangia damu litaanza, itakuwa ni siku ya Jumamosi hiyo tarehe 12, ambalo litaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Alafu siku ya Ijumaa tukio la zafa lenyewe litaanza saa 10:30 alasiri, bi maana baada ya salati al-asri.
Baada ya asiri. Naam.
Lakini tarehe 13 ambayo siku ya kilele, zenyewe shughuli zote zitaanza saa 3 asubuhi na huwa tunakwenda mpaka saa 10 jioni, 11 tunakuwa tumemaliza.
Ndio, ndio. Inakuwa limeisha. Maanake muda bado wa watu kuweza kutoka hilo eneo na kufika nyumbani kwao halina shaka kabisa.
Halina shaka, halina shaka.
Kwa hiyo wale wakazi wa tuseme karibu na Tandika ama eneo la Azimio Kusini, wanaokaa labda Buza, wale wanaokaa Mbagala vile vile, wanaokaa Mtoni Mtongani, wanaokaa Temeke Mwisho, wanaokaa lakini hata Buguruni usafiri sasa hivi huko bodaboda bwana.
Upo.
Manake niseme tu kwa wakazi waliokuwepo Dar es Salaam nzima, unaweza kufika bila matatizo na unaweza ukarudi bila matatizo.
Dar es Salaam anaweza kufika bila matatizo na kurudi nyumbani bila matatizo.
Naam, kwa wale wakazi ambao wanaishi kata ya Azimio, mtaa wa Tambukareli, karibu na shule ya Sokoine, hili ndio tukio ambalo litakalofanyika siku hiyo ambayo ni siku ya Jumamosi, Ijumaa pamoja na Jumapili ndio itakuwa hitimisho lake. Lakini kwa wale wakazi ambao wanaishi mbali kidogo na Tandika tuseme, hawa watu watafika siku. Labda Shekhe, unaweza kutueleza hawa watu wanaweza wakafikaje katika eneo husika, labda kama kuna mawasiliano yoyote ya kuweza kuwafikisha wao mpaka eneo la tukio hiyo?
Kwa wale ambao wanatoka maeneo ya mbali mbali katika viunga vya jiji la Dar es Salaam,
Naam.
wanakuja mpaka Tandika mwisho.
Naam.
Wakishuka, kwa yule ambaye anaifahamu Tandika anaweza akatembea, sio mbali, anakuja mpaka Azimio, Tambukareli, shule ya Sokoine, basi pale ndo tukio lipo.
Naam. Naam.
Kwa ambaye mgeni labda amekusudia kuja na yeye hawezi kufika yeye mwenyewe, akichukua usafiri wa bodaboda na ni buku kutoka kituoni mpaka hapo.
Mpaka eneo la husika.
Buku, lugha yetu tulozoea buku, shilingi 1000 sawa.
Naam. Naam.
Akichukua bodaboda akimwambia nipeleke tu shule ya Sokoine, akifika pale pale shuleni kiwanjani atalikuta tukio.
Naam.
Kwa hiyo si mahala pa kupotea.
Atalikuta tukio. Si mahala pa kupotea.
Ndio.
Naam. Ni shekhe. Naam.
Na kwa kama ataona usumbufu labda anahitaji maelekezo, anaweza akawasiliana na maafisa habari wetu Sheikh Magimba ambaye namba zake ni 0686079919.
Naam.
Sheikh Magimba huyo ndio amiri wetu wa idara ya habari, kwa hiyo atampa miongozo, au amiri wake msaidizi Sheikh Isa Mpendu ambaye namba zake ni 0 719 363972.
Naam. Naam. Naam.
Akiwasiliana na hao watu watampa miongozo mpaka anaweza kufika kwenye eneo.
Na hizo ni namba za simu ambazo zitakuwa nazo zinatokea hapo kwenye televisheni yako kama Sheikh alivyokuwa amezitaja, ili uweze kuzinakili na kupata habari mbalimbali. Ni chama cha Umoja wa Walimu wa Azimio Kusini, wanaitwa UWAMA, ambao ndio wameanzisha ama wameazimisha hili jambo la mwaka mzima wa hijra ya Kiislamu. Sasa Sheikh Juma, labda kwa kutokana na muda, kwa uchache, unawaambia nini sasa wazazi ambao wako majumbani, ambao nao wanataka kuleta labda ndio vijana wao, watoe shaka kiasi gani, labda na wengine ambao walikuwa hawafahamu tukio lenu hili?
Mimi niwaambie, si wazazi peke yao, niwaambie Waislamu kwa ujumla.
Naam. Naam.
Vitu hivi Mungu amevitengeneza kwa kanuni, principles. Usipofanya la kwako, basi utafanya la wenzako.
Naam.
Hizo ni kanuni kwamba usiposhughulika na la kwako utajikuta umeacha la kwako, unafanya la wenzako.
Naam. Umeshughuli ya wenzako.
La kwako linakufa, la wenzako linainuka.
Naam.
Sasa imefika wakati kwa Waislamu, hebu tuwe tuna ghera, tuwe tunajisikia wivu.
Naam.
Yawezekana Mungu akajalia likatokea tu tukio jingine, sikio likagongana na siku hii.
Naam.
Hebu lipe thamani la kwako. Ukilipa thamani la kwako, basi hata yule mwingine ataliheshimu la kwako, kwa sababu wewe mwenyewe umelipa thamani.
Naam. Umelipa thamani jambo lako.
Usipolipa thamani, hata mwingine umempa mwanya wa kulidharau la kwako. Sawa? Kwa hiyo niwaambie Waislamu, hem tuyashike ya kwetu.
Naam. Naam.
Na kwa bahati mbaya sisi Waislamu wengi hatujui, sijui kwa kutokufanya research au vipi, au ni kwa kujilaza kujifanya hatuoni. Ya kwetu sisi tukiapa thamani yanatisha na yanaua mengine yote.
Hakika. Sahihi.
Lakini tukizubaa tu.
Naam.
Uliniuliza siku moja Sheikh swali,
Naam.
inaonekana Waislamu kama inaonekana ndio ni mambo ya ovyo ovyo sana. Nikakwambia hapana, sio Waislamu. Waislamu wametoa mwanya, wengine wameutumia ule mwanya vizuri.
Naam, naam. Naam.
Matokeo yake sasa wale wananufaika na mwanya huo na Waislamu ndio mnaonekana wapumbavu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hem tuyape ya kwetu thamani, heshima yetu itarudi.
Hayo ni maneno ya Sheikh Juma Issa Mzee ambaye yeye ni naibu amiri idara ya taaluma, akitueleza kuhusu masala mazima ya tukio hilo ambalo litakuja kufanyika siku hiyo, na itakuwa ni siku tatu. Kwa hiyo itaanza Jumamosi, kutakuwa na Ijumaa pamoja na Jumatatu, lakini na Jumapili, eh?
Na Jumapili.
Naam, ni siku tatu, Jumamosi, Ijumaa na Jumapili. Na ametupa pointi muhimu kabisa, neno la mwisho amemaliza kwamba tuyape umuhimu mambo yetu, na tusipoyapa umuhimu mambo yetu, basi tutayafanya ya wengine ya kwende, kwa sababu haya ya kwetu haya kwa kusinzia ya kwetu ndo maana ya kwao yanakwenda, lakini ya kwetu wao wanapata manufaa kwa kupitia kwa majambo yetu, kwa sababu sisi hatuyaadhimishi. Ni kipindi chako cha Uislamu na Muislamu ambacho kitakuwa kinapatikana hapa katika kila siku ya Jumamosi na kitakuwa kinarushwa hewani hapa hapa. Kwa usisahau kusubscribe na vile vile kuchangia michango yako ambayo unaweza kuwezesha ili chombo chetu hiki kiweze kwenda. Kwa hiyo kuna namba ambazo za simu zitakuwa zinapita hapo chini ya television yako ama chini ya video hii kwenye simu yako, ama kwa wale wanaoangalia kwenye television ama wale ambao wanaangalia katika simu zao, basi usikose kusubscribe kwanza. Wale ambao wanaangalia kwenye simu, subscribe ili uweze kupata matukio mbalimbali yatakayokuwa yanaendelea hapa Masjid Riyadhwa TV. Na vile vile tuna namba ya Tigo Pesa ambayo unaweza ukatuma mchango wako, ama vile vile kuna lipa namba. Hii lipa namba, na lipa namba ni 7387134, 7387134. Hii ni namba ya lipa namba na jina linakuja Masjid Riyadhwa TV. Na nikualike tu kwa kipindi kijacho kinachoendelea, na mwisho wa kipindi hichi na ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo Subscribe ili uweze kupata notification ama video zingine ama habari zingine. Kipindi ni Uislamu na Muislamu. Karibu tena. Leo tulikuwa tuna Sheikh Juma Isa Mzee ambaye inshallah, Sheikh Juma Isa, nikushukuru sana, asante sana, na usituchoke tutakapowaalika tena bwana.
Shukran. Shukran. Hapana shaka.
Najua tulikutana barabarani, lakini tutakapokualika tena katika studio zetu mtuitike, kwa sababu umma bado unataka, umma unataka kusikia mengi kutoka kwenu, na nyie ndio walimu ambao mnaweza kuwaelekeza umma.
Ndio. Basi hapana shaka.
Kwa hiyo matukio leo tuna hijra ambayo tumewaelekeza watu kwa ufupi wamefahamu, na vile vile inshallah tutaandaa tena lingine, na ukiwa na la kusema basi utasema jamani, na la kusema kuhusiana na dini, lakini yanayotaalaki na masala mazima ya tukio ambalo lipo kwa muda husika inshallah.
Naam. Naam. Basi hapana shaka. Hapana shaka.
Karibu tena, usichoke inshallah.
Shukran wa jazakallahu khairan.
Na mpenzi mtazamaji, nikuage tu kwa kusema kwamba kipindi chetu kinaishia kwa maoni kutoka mtaani. Wale ambao waliokuwa mtaani nao wanasemaje, tuwasikilize, alafu tutamaliza kwa namna hiyo kwa kuwasikiliza machache yao, kwa sababu na wao Waislamu wa mtaani nini wanatuambia kutokana na swala zima la hijra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kuhusu hijra, mimi ninavyofahamu mimi hijra kama hijra ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuhamia Madina. Lakini hijra haikuishia hapo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali inaendelea mpaka hivi sasa, isipokuwa kwa nilivyoelewa mimi kwa hivi sasa ni kuhama katika maasi kwenda katika takwa Allahu, kumcha Mwenyezi Mungu. Hii ndio itakuwa hijra ya kwetu sisi kwa sasa hivi, kwa zama hizi, kwa sababu wakati ya zama za Mtume wao walifanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Sisi iliyobakia ni kuhama katika maasi, kuhamia katika mambo ya kumcha Allah, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanapotea au tunapotea, maasi yamezidi, na ndio maana hali inakuwa tabu kutokana na sisi wenyewe, maasi yamezidi. Waislamu, na wahusieni na kuhusia nafsi yangu, tuendelee kumcha Allah na tuendelee kuhama katika maasi kwa zama zetu hizi, ili Allah atuongoze insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao si ndugu zetu Waislamu, tuna baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu Hijra, mwaka ambao huu una faida kubwa kwetu sisi Waislamu kwamba tupo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitoka Maka kuja Madina, na hapo tarehe ikaanza mwaka mpya wa Kiislamu, ukawa ni Muharram, ikawa ni mfungo nne Hijra, kuhama mtume kutoka Maka kuja Madina. Kwa hiyo faida kubwa kwa ndugu zetu Waislamu, huu ni mwaka ambao unahitajika sana kutangaza zaidi, ili tujue kwamba Waislamu tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao unahitajika sana tujielekeze sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusoma historia mbalimbali ya Uislamu, na vijana wetu hawa kuendelea kuwasomea historia na taratibu mbalimbali za Kiislamu ili kutambua hijra mwaka huu mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo usia wangu kwa ndugu zangu Waislamu ni kujitahidi sana kuwafundisha Waislamu na watoto zetu ili tuweze kutambua mwaka huu mpya wa Kiislamu. Historia yake ni kubwa kabisa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuendelee kufanya ibada na kuendelea kusoma tarehe mbalimbali za Kiislamu ili tuendelee kupatia faida mwaka huu mpya wa Kiislamu tulionao hivi sasa. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya haya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kanavyotambua kwa uelewa wangu, hijra maana yake ni kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia kutoka Madina kwenda Maka, ndio pale ilipoanza hesabu za Kiislamu hijiria. Kisha kwamba tuzifahamu kwanza tarehe zetu za Kiislamu, kwamba tarehe tuzielewe za Kiislamu, ndio uelewa wangu mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi kwa jina naitwa Rajabu ibn Muhammad Mkeyange. Hijra ni mwaka wa kwanza wa Kiislamu ambaye inapasa Waislamu tujue tunaingilia kwenye jambo gani la kuhusu mikakati wetu wa Kiislamu. Na shida iliyo kubwa kwenye Uislamu wa sasa hivi, imani zetu hazipo kwenye moyoni, ziko kwenye muonekano.
Mara nyingi unaweza kumkuta mtu ana ndevu kubwa, ana kanzu kubwa, lakini ule Uislamu wa moyoni haupo. Kwa hiyo kuliendea kwenye jambo la Kiislamu inataka watu waweze kubadilika na kujua Uislamu unataka majambo gani na vitu gani vya kuendea kwenye misingi ya dini. Lakini ikiwa hijra tu tunafata mwanzo wa Uislamu, lakini yale matendo yenyewe yanakuwa si ya Kiislamu, inakuwa hakuna, hatutendei haki na wala hatupati yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mafundisho yake inataka watu tufate vile vitendo. Vile vitendo vyenyewe vinatakiwa sasa hivi watu wavifate kwa kuvifanya, kwa kuvitenda, sio kwa muonekano. Leo hii mtu anaweza kuwa akaingia Uislamu, kumbe ana lengo lake msikitini kwa manufaa yake, lakini si kwa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu sasa hivi uliokuwepo inapata tubadilike kwa kufanya zaidi vitendo kuliko kwa muonekano. Yangu ni hayo. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Osazi Abdallah Abbas Masudi, ni mkazi wa jiji hili la Dar es Salaam. Nizungumze kwa ufupi kuhusiana na mwaka wetu mpya wa Kiislamu wa Hijiria. Kwa mimi ninavyofahamu, watu wengi Waislamu wa miaka hii, yani mwaka wa Kiislamu huwa wameuweka sana nyuma, hawajui namna gani unavyokwenda, hawajui kitu gani kinahitajika kufanyika, yani kiufupi hawautambui. Kwa hiyo kwanza tungefanya jitihada ili tujue mwaka wa Kiislamu jinsi unavyokwenda, maana watu wengi tumekuwa tunatambua tu mwaka wa Kigalatia au ndio watu wengi tunaofahamu mwaka huo, lakini mwaka wa Kiislamu kikweli kabisa watu wengi hawaujui. Kwa hiyo kwanza tuanze kufanyia kazi mwaka huu ili tupate kutambua tarehe zake, tupate kutambua mwaka namna gani unabadilika, wakati gani unabadilika. Kisha baada ya hapo sasa ndo mambo mengine yaendelee. Kikubwa leo tupo katika siku ya Ijumaa, katika mwaka mpya kama tunavyosema. Kwa hiyo tujaribu kwenda sambamba na mwaka unavyotaka, kwa kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile ambavyo alivyotuelekeza tufanye. Mimi nafikiri mpaka hapa sina la zaidi. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.